Mheshimiwa sana Baba Ephraim Sigara, ambaye mkuu wa nyumba yetu ya malezi pale Kola na ni mhudumu wa kigango chetu cha Mtakatifu Agustino hapa Kilakale, waheshimiwa mashemasi, watawa waliopo, kamati tendaji ya kigango hiki, waumini wote wa kigango hiki, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Tunapoadhimisha misa hii, ni furaha kwetu kukutana hivi katika jina la Bwana, na vile vile ni furaha kubwa tunapoalikwa na Mungu mwenyewe, kwanza kutafakari neno lake, kulishwa kiroho naye, na vile vile kushiriki meza ya Ekaristi Takatifu ambapo tunampokea Kristo mwenyewe anayetufanya tuwe ndugu, tuwe familia moja, tuweze kupendana, kushirikiana kila wakati na kusaidiana katika yote. Lengo kama watu ambao wanampenda Mungu wao baba yao, wakishirikiana pamoja kuelekea kwake yeye mwenyewe baba yao. Katika Dominika hii ya sita ya mwaka C wa kanisa, tunajiuliza swali moja tu ambalo linachukua uzito mkubwa katika ulimwengu wetu tulio nao. Furaha ya kweli tunaipata wapi? Na kama tunaitafuta hiyo furaha ya kweli, tupite njia ipi? Na vile vile, nani atueleze ukweli wa njia hiyo? Na tuna uhakika gani na maisha yetu? Mara nyingi tukiangalia katika ulimwengu wa leo, kuna mambo kadhaa ambayo ndiyo yanatawala. Watu wanatafuta madaraka kwa njia yoyote ile, katika hatua ya siasa, lakini vile vile katika hatua za familia zetu tulizo nazo, baba na mama, nani mkubwa? Nani anaamrisha? Mambo kama hayo. Lakini kutafuta hayo yote haya, tunaona madhara makubwa katika dunia hii. Watu wanateseka, watu wanaacha nchi zao, shughuli zao, wanakimbia vita nyingi, hakuna amani, hakuna utulivu. Kwenye familia watu wanapigana, watu wanasalitiana, watu wanaendeana kwa waganga wa kienyeji. Nani mkubwa awe mkubwa, nikiwa mkubwa nitakuwa na furaha kubwa. Nani mkubwa? Linakuwa ni tatizo kubwa kubwa kweli. Kiangalia kwa wanafunzi, wanafunzi wa leo hawataki kusoma, kusoma kugumu. Ukienda sehemu nyingine wanadanganya. Wengine wanasema nimeshukiwa na Roho Mtakatifu amesema nisisome. Kukaa chini, kutulia, kusoma ni sadaka. Inatesa kwa ajili ya maandalizi hayo. Kwa furaha ya kweli inatoka wapi katika hayo? Watu wanatafuta ukubwa huo. Ndio maana masilaha makubwa si kwa ajili ya kutafuta kuwinda wanyama, ni kuwinda watu. Tumeona matapeli wengi sana katika maisha yetu. Kwa hiyo yote hiyo tunaona kwamba amani haipo. Na amani tunayoongelea ni amani ya moyoni zaidi, ambayo inanifanya niweze kuwa na muda wa kumfikiria Mungu wangu, muda wa kuongea na Mungu wangu. Amani hamna. Lakini jambo la pili ambalo linautesa ulimwengu wetu huu, tamaa ya mali. Tamaa ya mali. Ndio maana tunaona wengine ni majambazi, wengine ni wala rushwa, wengine wezi, matapeli. Wanaongea lugha nzuri, Ile kwa kuibia, na wengine mpaka wanatumia maandiko matakatifu kwa ajili ya kuwaibia watu wengine wapate hela. Nimekosa biashara, nimekosa nini, nimekosa yote haya, naanzisha kanisa. Na kwa sababu kisaikolojia tunajua sasa kila mtu, kila kama binadamu tuna mahitaji ya kimwili na mahitaji ya kisaikolojia, tuna mahitaji ya kiroho. Sasa kisaikolojia hapo nimepatwa na mahangaiko, kwa hiyo ndo wakinishikilia hapo naingia line, Waingereza wa lugha ya mitaani sasa naingia line. Tayari anaingia huko, anachotwa, anaibiwa kila kitu. Anaweza kaibiwa na mwanasiasa, anaweza kaibiwa vile vile hata na yule ambaye anajiita mchungaji. Na kila mtu anashika Biblia, mchungaji ameshika Biblia anatangaza. Na ni kutokana na hilo vile vile tunaona kwamba kuna hatari sana ya afya ya akili. Watu wamechanganyikiwa kwa sababu ya stress nyingi walizo nazo katika maisha yao, katika haya yanawatesa. Na ndio maana ukikutana na mtu unashangaa anaongea mwenyewe, unasema anaongea nini? Yule atajiona. Wewe mwache tu. Anatafuta, anaongea na nani huyu? Amebanwa katika ulimwengu huu, yamempata katika ulimwengu huu. Tamaa ya mali nayo hiyo. Lakini vile vile kuna anasa. Anasa inafanya watu wakose uaminifu, iwe katika familia zao, iwe katika kazi zao wanazozifanya. Watu wengine wanakuwa ndio wadanganyifu. Sasa tunaenda kukesha sehemu fulani, kumbe ameenda kwenye shughuli zake. Unafiki unatawala. Sasa nakupenda wewe, kumbe ni nje tu, lakini moyoni mwangu nimeshika panga, nimeshika bunduki na kumaliza. Ile ni tatizo katika ulimwengu wa leo hii. Na ni kwa sababu hiyo ndio maana hakuna anayejali afya ya mwenzake. Dhamiri imekufa. Kwa hiyo mimi naweza nikaja kuuza, nimevua samaki kwenye maji ya vyooni na kuuzia wewe, unafurahia, unafikiri samaki, kumbe nakula uchafu. Nimepanda mchicha wangu namwagilia maji machafu, lakini nakuja nayo nao mchicha umenawili, wewe unasema kwamba ni mzuri, unakula uchafu. Matokeo yake tunaumwa, tunahatarisha afya zetu. Hilo nalo ni tatizo. Kwa kutafuta anasa na mali na vitu kama hivyo vinahatarisha sana maisha yetu. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba ulimwengu wa leo wanatengeneza mila ya kifo. Mila ya kifo, tunaona watu wanakata tamaa, watu wamejeruhiwa, watu wamesema kwamba wametendwa. Ya matokeo yake kutendwa huko wanajinyonga wengi, wengine wanakufa, wengine wanakunywa sumu. Hakuna anayejali, hakuna anayejali, awe mwanasiasa awe nani, wewe ambaye umemchagua wewe, awe mbunge wako wala nini, hana habari na wewe. Hili ni tatizo. Ubinafsi unatawala. Sasa tunapojiuliza swali hili, furaha ya kweli iko wapi? Kwenye mali nilionayo, kwenye magari nilionayo, kwenye ardhi nilionayo? Niweza nikathubutu nikasema nina afya njema kwa sababu nimenunua chakula kizuri? Shida. Na ndio maana leo hii tunaogopana sisi. Yaani simuogopi Mungu, namuogopa binadamu. Nataka kufanya uovu, naangalia nani ananiona. Hakuna naye niona. Nafanya uovu huo, lakini mbele ya watu nimefunga mikono yangu. Mtakatifu wa watakatifu. Sasa sijaonwa na watu, lakini moyo wangu uko wapi? Hiyo ni tatizo. Ukiangalia katika ulimwengu wa leo, ndio maana unaweza kujitengeneza. Kuna wataalamu wa kutengeneza sura, kuna wataalamu wa kutengeneza mwili wako.
Ulikuwa mweusi ti, ukawa mweupe pe, ukawa mzungu. Wataalamu wako hivi. Ulikuwa na pua yako kubwa pana hivi, unashangaa kimechongoka kama cha mzungu leo hii. Lakini swali linakuja, nani atatengeneza roho yako? Roho yako ina sura mbaya, imejeruhiwa na makovu mengi kwa sababu ya mihemko mingi uliyo nayo, magonjwa hayo yaliyo ndani, kiburi, majivuno, ukaidi, unafiki, yote haya yametengeneza roho yako imekuwa na mkunjamano. Hata dhamiri yako imekufa na yeye, na Mungu anaongea na kila mmoja wetu. Acha unafiki, acha kiburi, acha majivuno. Lakini kupokea ukweli shida. Na ndio maana tunataka kusifiwa. Wewe mzuri sana. Hata wakikwambia wewe mzuri sana kuliko wote ulimwenguni, safi sana. Chukua na hii soda, chukua na hiki, ofa hii. Tunatoa. Tunatoa. Lakini wale akasema Bwana, nakupa makavu live, wa Kiswahili cha mtaani, nakupa makavu live wewe mbaya kabisa, unatukwaza sana. Adui. Unakunja liuso wewe, linakuwa refu. Wewe mtu akikwambia no, habari za asubuhi. Taki. Ni tatizo hilo. Hataki kuambia ukweli, lakini Mungu anaongea na sisi. Ni mwalimu wetu ndani mwetu humu. Kama Mtakatifu Agustino somo wetu wa kigango hiki anavyotueleza, ingia ndani mwako mle, unaongea naye mwalimu wako anakuambia. Unapoenda kuungama anaongea na wewe. Sheria mwanadamu anaangalia hata sheria zilivyo zinaangalia nje tu. Lakini mwisho wa wakati, yani kwa Mungu lazima anatufahamu tulivyo, tunavyotembea, hata unachowaza, hata nia zako anazijua. Na kwa sababu hiyo unapoungama nusu nusu na ukasema na kusema nizo zisahau, anajua we mbona dhambi hili unaliacha. Kwa watu wanasema ametoka kuungama, mtakatifu wa watakatifu, lakini wewe mwenyewe huwezi ukajificha wewe, wala huwezi kumficha Mungu wako. Yote haya ni matatizo. Na ndio tunavyoambiwa, yani kwa mfano katika somo la kwanza tulivyokumbushwa, alaniwe. Unajua ni neno zito, alaniwe anayemtegemea binadamu, anayemwabudu mtu, amemsahau Mungu. Alaniwe huyu. Ni neno zito. Na abarikiwe upande mwingine anayemtegemea Mungu. Atapata baraka, atapata furaha ya kweli, atapata kila kitu anachohitaji. Nasema kwamba unakuwa kama mti uliopandwa karibu na mto, mizizi inaelekea kwenye maji, na maji haya yanatuliza. Na ndio maana alama zetu katika maisha yetu, huwezi kuweka alama ukapewa jina la ajabu. Wakina Barnaba walipewa majina kwenye maandiko matakatifu. Sasa Barnaba ni mwana wa kutia moyo, jina hilo. Sasa mimi napata jina yangu wakati nafika hapa, mlevi mkubwa. Sasa kuweka alama wale naoishi nao, pale ninapofanya kazi, katika jumuiya yangu, katika kigango changu, niweke alama. Alama yangu hii hapa. Watakukumbuka milele. Hata kama kwenye kaburi yako anakuja hapa anasema kabisa kwamba hakika huyu alikuwa mcha Mungu. Lakini hakika huyu alikuwa mnafiki. Hakika huyu alikuwa sijui mtu gani. Hakika huyu alikuwa majina mengi. Ukipata hivyo hujaweka alama nzuri ambayo iko kwenye vichwa vya watu. Kwa ndio hiyo maneno mazito tunayoambiwa leo hiyo, alaniwe. Unaposoma Injili ya Yohane sura ya 14 aya ya 6, Yesu mwenyewe anatuambia, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Tunatafuta njia ya kuelekea katika utakatifu, Si mali tuliyo nayo. Unapopata mali hayo unahitaji walinzi, kwa sababu unajua kabisa kuna jamaa mwenye nguvu anaweza kaninyang'anya. Kwa sababu hiyo si kitu cha uhakika hicho. Njia gani? Nikisema kwamba ni nini na nini, mwisho wakati mali, kitu ambacho inabidi niwe nacho ambacho mtu aweza kaninyang'anya ni Mungu. Nikimkumbatia Mungu wangu nikawa naye, hakuna atakaye ninyang'anya huyo. Na ni yeye ndiye anaweza kanipa furaha ya kweli. Ndio maana anasema mfuate Yesu. Anatuambia leo vizuri sana. Kwanza katika injili ya leo anatuambia kabisa, ili tuwe na furaha ya kweli tunahitaji kupendana. Na kupendana kufahamu mahitaji ya kila mmoja wetu. Na ndio maana anasema heri, heri ninyi maskini, heri ninyi mnaohuzunika, ninyi mitume ninyi, heri ninyi wanapowatesa mimi kwa ajili yangu ninyi. Vumilieni, lakini haya yote kwa ajili yangu, vumilia. Heri ninyi. Anatueleza vizuri, yeye ni njia. Tukienda na nguvu zetu hivi hivi tu, tukajidai kwamba tunafahamu kwa sababu tumesoma, we hamna lolote. Kwa hiyo yeye anatuambia ni njia, yeye ni ukweli. Wadanganyifu wengi sana, Yesu hawezi akatudanganya. Yeye ni ukweli, yeye ni uzima. Tunapenda tuishi milele, lakini ni katika Yesu Kristo mwenyewe. Maisha yetu hayana maana kama hatujamkaribisha Mungu katika maisha yetu tukaenda naye, hayana maana. Na ndio maana tena kisoma Injili hiyo hiyo ya Yohane sura ya 10 aya ya 10, nilikuja ili wawe na uzima, tena wawe nao tele. Sasa kwa tukimbilie kwa nani? Kwa sasa mahangaiko haya, sisi ni Wakatoliki na mama kanisa na mafundisho yake anatuelekeza katika mafundisho hayo. Kwenye mkanganyiko anasema wanangu, tupite njia hii, anatuongoza. Kwa nini nahangaika na mafundisho ya kigeni, mafundisho mapya? Lazima nijiulize kwamba napotea. Na ukiangalia katika maisha yetu leo tena utaona kabisa kwamba watu wamesahau familia, wako bize na ulimwengu, biashara, malezi yamekuwa duni, maadili yamekuwa hovyo. Na wakati mwingine tunaanza kuiga katika utandawazi huu, kwa sababu dunia ni kijiji, iko kiganjani humu, naweza nikaona kila kitu kinachotukia nikaigaiga tu. Na maana mambo ya kigeni yanakuja, tunaharibu watoto hao ambao ni Wakristo wa kesho. Nimefurahishwa sana na maendeleo yenu, hongereni na mawazo mazuri. Mnataka kujenga nyumba nzuri, nyumba ya mapadri. Na ndio maana sasa tunaposema tuna wazo wetu tunajenga nyumba nzuri, malezi kwa watoto wetu ili waende watambue miito yao, wasiwe jua kali, wapate malezi, wapambanue mito hiyo, waweze kuingia utawa, waweze kuwa mapadri. Ndio hao tutajenga kanisa, tumejenga kanisa letu hili linawatosha sana, kwa mfano na sala la kuanzia. Na ndio maana ninyi kama taifa la Mungu, kama wanakigango, mna wazo hilo la kujenga nyumba yenu na mmeshaamua iweje. Mnahitaji sana ushirikiano, mnahitaji sana umoja, na haya yatakayoongoza ni upendo, uwazi, si kusengenyana. Nakumbuka nilikuwa sehemu fulani, tulikuwa tunajenga nyumba ya mapadri, watu wakasema nani huyu aliyesema tujenge nyumba hii? Nani huyu? Lakini ilipoisha, nyumba yetu hiyo, hiyo ni nyumba yetu. Nyie hamtaki kufanya hivyo wana Kilakale. Mkimaliza nyumba hiyo itakuwa ni ya kwenu. Mnataka mjenge nyumba mara ngapi? Mara mbili, mara tatu, mara nne. Sinzieni, nikimaanisha kusinzia sio msinzie mlale usingizi, hapana. Vumilieni. Najitoe sadaka, jenga.
Nyumba yenu hiyo ambayo mmeiamua, msikatishane tamaa. Hii nyumba kubwa mno hii. Hii sasa ni wakati tumeamua jamani, mmeamua kwenye kikao Alafu kwa pembeni tena hii nyumba kali mno. Kubwa. Nyie watu hatufanyi hivyo. Ila tumeshaamua. Ni sawa na mtu ambaye amevua nguo zake zote, nguo amevua wewe ameweka hapa, alafu maji hayo. Ya baridi mno. Sasa ulivua nguo za nini sasa? Sitakuoga. Oga. Hey, kitu mlichoamua msirudi rudi nyuma. Na kuanzisha dari hiyo ni kukatisha tamaa na ni kuvunja vile vile talanta za wengine ambao wana nia njema na wamependezwa na nyumba hiyo. Nakwambia mkijenga hapa mtakuwa kwa mfano nyewe wa Kilakale nyewe. Hata kama wakati ule mnasema tunazindua, tumemuita askofu aje kuzindua. Nikisikia tu nakasema kwamba mmemwita askofu aje kuzindua, na mimi nitazamia. Na mimi nije nione mnavyozindua nyumba nzuri. Mmekazana. Na vile vile msio kafikiri kwamba katika kujenga huko ninyi mnakuwa wenyewe. Mna marafiki zenu, mbona harusi mnafanya? Si harusi mnafanya nyinyi wenyewe. Si mnaochangia na harusi? Single double, maswali yenu mnayoulizaga kwenye harusi. Kwenye nyumba kwa nini msiseme hivyo jamani? Mimi ni single bwana, wewe andika hapo single. Naenda tena katika harusi za leo watu wanajaa ukumbini, hawaendi kanisani. Kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo mnapoanza nyumba yenu hiyo, jikabidhini mbele ya Mwenyezi Mungu. Kumbukeni kwamba Mungu ndiye anayewaongoza, ndiye anayewalinda, anayewapa nguvu na kuwategemeza katika yote. Sianze kuangalia nyumba mchoro ule na ili nyumba ile nani atakayemaliza? Mnamaliza tu. Toa sadaka. Jipe moyo na mtaweza. Kwa tuendelee kumwomba Mungu kutafuta furaha ya kweli kama Mtakatifu Agustino alivyosema, kumpata Mungu, na ninapopata Mungu huyu ndipo naweza nikawa na furaha ya kweli. Na kweli aliweza kuyaona hayo. Baada ya kutafuta ukweli, kuzunguka zunguka mote humo na humo na humo, alifika kwenye mwamba wenyewe alipomkuta Yesu Kristo mwenyewe, hekima ya Mungu. Na akasema kwamba najitoa bila kujibakiza kwake yeye na kujiweka wakfu kwake. Ni kweli na alifanya kazi hiyo kwa bidii. Leo tunamkumbuka ni mwalimu wa kanisa. Ni vile vile tunasema kwamba ni mwalimu wa kanisa na vile vile mwalimu mkuu wa neema, anayeelezea neema. Na sisi wenyewe ndio hivyo. Kwa hiyo swali ambalo tunajiuliza leo, kama Paulo anavyosema, jamani, imani yetu imelala katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la pili linatukumbusha katika Yesu Kristo ufufuko. Kwa sababu furaha ya kweli mbinguni. Na hii ni safari, tuko katika hija. Mwaka huu ni mwaka wa jubilei kuu, tunapokumbuka hilo na tunaomba kila wakati tena hiyo huo ufalme huo wa Mungu uendelee kupiga au kugonga gonga vichwa vyetu kwamba upo karibu na sisi. Unaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15, So, wakati umekaribia ufalme wa Mungu, wakati umetimia ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Tuongoke na tumuone Mungu, tutapata furaha ya kweli. Tumkumbatie yeye, si katika mali, si katika vyote hivyo. Pale tumeambiwa kwamba heri, anasema ole wenu, kuna ole zilizotajwa katika Injili ya leo. Anamaanisha kwamba tusiwe na pesa? Hapana. Namna gani tunatumia pesa zetu, tunavyoangalia, je, tunaziweka zinakuwa nafasi ya Mungu alafu tunamsahau yeye? Ni tatizo. Kwa ndio maana tumuombe Mungu sasa tusaidie ili tuweze kufanikiwa katika yote. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Okay, Jubilei 2025. Mahujaji katika matumaini. Tumsifu Yesu Kristo.